Naam, karibu mtazamaji katika channel hii. Tupo katika mfululizo wa masomo yetu katika mazao mbalimbali, na baada ya kuangalia masomo yaliyopita kuhusiana na kilimo cha nyanya, sasa leo tutaenda kuangalia hapo hapo kwenye nyanya, lakini tutaenda kuona magonjwa ya nyanya katika matunda na jinsi gani ya kuweza kuyadhibiti. Mtazamaji, matunda ndio pesa yenyewe. Kwa hiyo tunda litakapokuwa vizuri, litakapokuwa bora, ndipo hapo tutakapoweza kukidhi haja ya soko na tutaweza kupata faida kubwa. Sasa hebu tukaone jinsi gani ya kuweza kudhibiti na jinsi gani ya kuweza kutambua ni magonjwa gani ambayo yanaathiri matunda ya nyanya na utafanyaje uweze kudhibiti magonjwa hayo katika matunda yako ya nyanya. Sasa twende pamoja katika somo hili la leo. Kukuletea hili somo mimi naitwa Amandus Lwambano. Karibu. Na kwa kwanza twende tukaone tatizo la madoa katika matunda ya nyanya. Yaani tunda la nyanya linakuwa na makovu yenye rangi ya kahawia. Kunakuwa na madoa madogo madogo. Haya madoa yanakuwa hasa katika eneo la katikati la tunda. Mtazamaji, madoa haya yanakuwa ni vidoti vidogo vidogo vinakuwa katika eneo la tunda. Lakini endapo kama atashindwa kudhibitiwa mapema, basi yanazidi kuendelea haya madoa kupelekea kusambaa kwa magonjwa mengine kiurahisi, hasa magonjwa ya ukungu. Hivyo husababisha tunda zima kuweza kuoza na kuwa hasara kwa mkulima. Mtazamaji, madoa haya mara nyingi huwa yanatokea katika tunda ambalo yanapoanza tu matunda ya nyanya yanapoanza pale yanapokuwa mabichi, mwanzoni kabisa utaanza kuona hiyo dalili ya matunda yako kuathirika hivyo. Basi mtazamaji, ukiona dalili hiyo, hili ni tatizo linalosababishwa na wadudu jamii ya bakteria. Hawa bakteria wanasababisha dalili hiyo katika matunda yako. Na hawa bakteria mara nyingi husababishwa na au husambazwa wakati wa ukungu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kupiga dawa za ukungu mapema, na hawa bakteria vile vile lazima ufahamu jinsi gani ya kuweza bakteria hawa wasiweze kushambulia mazao yako ya nyanya. Sasa twende tukaone jinsi gani tutakavyoweza kudhibiti tatizo hili katika mazao yako. Na mara nyingi ukishaona dalili hii katika matunda yako, mara nyingi kudhibiti au kutibu tatizo hili ukichelewa huwa inakuwa ngumu sana. Lakini twende tukaangalie baadhi ya njia utakazoweza kuzifanya ili uweze kuhakikisha unaweza kudhibiti ugonjwa huu usijirudie tena katika shamba lako la nyanya. Njia ya kwanza utakayoweza kuitumia ni kutumia aina ya mbegu zenye uwezo wa kustahimili ugonjwa huu. Kwani mtazamaji, ugonjwa huu mara nyingi huwa huletwa au hubebwa katika mbegu ambazo zisizo bora. Kwa hiyo hakikisha unatafuta mbegu ambazo zenye uwezo wa kustahimili ugonjwa huo. Lakini vile vile unatakiwa utumie mzunguko wa mazao katika shamba lako, yani ili uweze kutokomeza kabisa hawa bakteria ambao watakaweza kupatikana katika shamba lako. Basi tumia mzunguko wa mazao, yani mazao yale ya muda mrefu ya msimu, kama mazao jamii ya mtama, mahindi, utaweza kubadilisha kwenye shamba lako angalau kwa muda kabla hujalima tena zao lako la nyanya. Lakini vile vile usipande nyanya katika shamba lililopandwa migomba msimu uliotangulia. Yaani unakuta shamba lina migomba, watu wanapanda nyanya kwa chini yake. Kwa hiyo ukiona dalili kama hizo, basi ni vizuri kuepukana na hilo shamba, usipande hapo nyanya kwa muda kidogo. Lakini unatakiwa kutumia viuatilifu vitakavyoweza kusaidia kupunguza tatizo hili. Mtazamaji, Kuna baadhi ya viuatilifu ambavyo vinaweza vikasaidia angalau kupunguza tatizo hili katika matunda yako kama utawahi mapema. Hivyo utamwona mtaalamu wa anayeuza hayo madawa au viuatilifu hivyo aliyo karibu yako, basi utaweza kupata ushauri jinsi gani utakavyoweza kutumia dawa hizo. Hebu sasa twende tukaone namba 2, tatizo lingine katika nyanya. Mtazamaji, namba 2 ni tatizo la ukungu chelewa. Mtazamaji, ugonjwa huu utaweza kugundua, utaona mabaka makubwa yenye majimaji kwenye matunda yako. Madoa haya yanakuwa ni ya kijivu au ya kahawia na hujitokeza ni nusu ya tunda kwa upande wa juu. Yaani kwa upande wa juu pale kwenye kikonyo kwa juu hivi utaona kuna mabaka fani kubwa hivi lenye hiyo rangi ya kahawia au kijivu. Mtazamaji, tatizo hili linasababishwa na ukungu mara nyingi. Kwa hiyo jinsi ya kudhibiti tatizo hili ni kutumia au kukinga mapema dawa za ukungu katika shamba lako. Lakini kama tatizo hili litakuwa sugu, basi katika hilo shamba unatakiwa ufanye mbinu zifuatazo ili uweze kudhibiti lisiweze kujirudia tena katika shamba lako. Kwanza utatakiwa kuzingatia kilimo cha mzunguko na vile vile utazingatia kanuni za kilimo bora hasa katika kupogolea majani na kutumia matandazo pale chini kwenye nyanya. Matandazo yatasaidia kuzuia kiasi cha unyevunyevu au ule ukungu kupanda kwa juu. Ondoa masalia yote baada ya mavuno ili kupunguza vimelea shambani ambao wanaweza kukuletea madhara katika awamu inayofuata. Lakini unaweza kutumia viuatilifu sahihi kufuatana na maelezo ya wataalamu. Hebu twende tukaone tatizo namba 3. Nikuombe mtazamaji, kama wewe ni mara yako ya kwanza kufuatilia video vyetu katika chaneli hii, naomba usubscribe ili uweze kuwa mwanachama wa chaneli hii na kubonyeza hiyo alama ya kengele, ili video vyetu vitakapokuwa hewani utakuwa wa kwanza kupata ujumbe, nawe utaweza kuendelea kupata masomo mengi ya ujasiriamali hasa katika kilimo kupitia chaneli hii. Mtazamaji, tatizo la tatu ni kupasuka kwa matunda. Yaani matunda yanaweza kupasuka yanapokuwa makubwa karibia na muda wa kukomaa, na mipasuko hii inaweza ikawa na alama ya mviringo au yenye umbo la nyota. Yaani kutoka pale kwenye kikonyo utaona kama kuna mipasuko hivi, alama ya nyota kama hapo inavyoonekana hiyo, okay? Na hiyo mipasuko inaweza kupelekea nyanya yako isiweze kuvutia vizuri kwa walaji na uweza kupunguza soko lako lisiweze kuwa zuri. Sasa twende tukaone tatizo linasababishwa na nini. Mtazamaji, mipasuko hii katika matunda unaweza kusababishwa na, kwanza ni umwagiliaji usiokuwa na mpangilio mzuri, yaani mara maji mengi mara maji kidogo. Kwa hiyo hii hujitokeza zaidi wakati wa jua kali, yaani pale wakati mtu anamwagilia maji yake bila kufuata utaratibu mzuri, yaani leo anamwagilia maji mengi, kesho anaacha. Kwa hii inaweza kuweka tatizo hilo katika mazao yako. Lakini vile vile inaweza ikasababishwa na upungufu wa madini aina ya calcium katika shamba lako. Yaani shamba ambalo lina upungufu wa madini hayo ya calcium hupelekea matunda yake yawe na tatizo hilo la mipasuko. Hebu twende tukaone jinsi gani tutakavyoweza kudhibiti tatizo hili lisiweze kutokea katika mazao yako. Njia ya kwanza kudhibiti tatizo hili ni kumwagilia kwa mpangilio mzuri. Yaani uwe na ratiba nzuri ya umwagiliaji na kiwango sahihi cha maji kitakachoweza kuingia katika mmea wako. Mara nyingi matumizi ya umwagiliaji kwa njia ya matone huepusha tatizo hili kwa kiasi kikubwa. Lakini vile vile tunashauriwa kutumia mbolea ya Ya keni ambayo ina madini kwa kiasi kubwa ya calcium katika shamba lako. Lakini mbinu ya tatu tukaweza kuitumia ni kuhakikisha shamba limelimwa vizuri ili kuruhusu mizizi katika miche yako ya nyanya kupita vizuri kwenda kutafuta mbolea. Ina maana hata kama mbolea shamba lako linakuwa na mbolea ya kutosha hiyo, lakini kama shamba lijalimwa vizuri, ile mizizi ikashindwa kupita vizuri kutafuta ile mbolea ya calcium, basi unaweza ukapata tatizo hili katika mazao yako. Kwa hiyo tunashauriwa tuhakikishe basi shamba linalimwa vizuri, linatifuliwa vizuri na kuweka hizo mbolea vizuri na kumwagilia vizuri, basi ili tatizo la matunda kupasuka linaweza kuepukika. Na mtazamaji, katika somo hili la leo ni hayo magonjwa matatu ya nyanya, lakini bado magonjwa mawili ambayo yatatolewa katika somo linalofuata. Lakini nikuombe mtazamaji, kumbuka kinga ni bora kuliko tiba. Hivyo ni vizuri zaidi ukafahamu mbinu mbalimbali za kupambana na magonjwa ya nyanya kabla tatizo halijatokea, na utafuata hizo kanuni, basi tatizo la magonjwa utaweza kulipunguza kwa kiasi kikubwa au ukalitokomeza kabisa. Kuna video yetu ipo kwenye hii channel, mbinu za kupambana na magonjwa ya nyanya, itafute na ufuatilie hiyo video, itakusaidia katika kilimo chako kwa wewe mkulima wa nyanya au unayetarajia kulima nyanya. Naomba tukutane katika toleo linalofuata la magonjwa haya ya nyanya katika matunda, nako tutaenda kuangalia magonjwa yaliyobaki. Lakini kwa ushauri, maswali kuhusiana na somo hili la leo, naomba usisahau kutuandikia hapo chini, nasi tutaweza kuyajibu hapo hapo au kuyafanyia kazi na kuyajibu katika toleo za video zinazofuata. Kwaheri.